Mwenzenu mimi siko sawa.
Kulikoni? Kutoka chumbani kuniacha na kwenda kuingia chumbani kwa kaka yako bila hata kunitaarifu. Au hii ndio heshima ya kwenu? Maana wewe ni mtu mzima na kaka yako ni mtu mzima, na hata kama ni kwa heshima za kwenu, ni kwa mfano huu. Sikuuliza.
Mume wangu, kakangu aligonga mlango kwa muda mrefu. Niliogopa kukuamsha kwa sababu umechoka. Nikaamua tu nije nimsaidie kakaangu.
Kaka yako amegonga. Kaka yako ni mwanaume mwenzangu. Hutaki kuniamsha mimi, unakwenda wewe. Matatizo ya mwanaume yanamalizwa na mwanaume mwenzie, ikiwa matatizo ya maradhi. Kwa hiyo ina maana kwamba angekuwa dada yako ana matatizo ya tarehe za mwezi, na mimi ningeenda kumuokoa, si ndio? Nakuuliza, ningeenda kumuokoa? Au labda tuambie, au kuna kazi umeajiriwa fulani ulikuwa na shift ya usiku?
Mume wangu, kama nimekukosea naomba uweze kunisamehe. Mimi sikuwa na nia mbaya. Kakangu ana matatizo makubwa. Kwa hiyo kama nimefanya kosa nisamehe tu mume wangu. Nisamehe, mimi najua nimekosea sana. Nimekosea. Lakini wewe tambua umechoka, sikutaka kukusumbua.
Lakini kuuliza kwamba tatizo la mwanaume mwenzangu umekwenda kuliondoa wewe au limeondolewa na mwanaume mwenzangu? Bado hujanijibu. Kwa hiyo msema kuna tatizo gani?
Mume wangu, kakangu ana matatizo ambayo yanamtokeaga kila mwisho wa mwaka. Na ile tatizo limetokea kwa sababu huu ni mwisho wa mwaka. Nyumbani kwetu sisi kuna mila ambazo tunafanyaga. Kwa hiyo imetokea tu kama emergency. Ndio maana sikutaka kukusumbua. Basi mume wangu, naomba uweze kwenda kumwangalia kakaangu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Maana huko anakoenda naomba aweze kujiongeza. La sivyo tutaumbuka sana.
Haya matatizo ndio yanakuanza au ni ya siku nyingi?
Hamna, ili tumbo huwa la msimu tu, mara moja kwa mwaka.
Nauliza hivyo kwa sababu kuna tatizo moja la kuchanganya maji. Unapotoka mkoa mwingine kuja mkoa mwingine, aidha unaweza kupata typhoid. Sasa naona bora tupeleke hospitali.
Huu ugonjwa dawa yake huwa ni majivu ya moto wa kuni unachanganya na ndimu.
Majivu ya kuni na ndimu. Sasa sherehe yangu, ndimu labda tunaweza tukapata, lakini sasa hayo majivu tuyapate wapi wakati hapa ndani tunapikia jiko la gesi kwa shida sana la mafuta alafu na la umeme? Kati ya hayo hakuna jiko linalotoa majivu hata hili, na hata kama lingetoa yanatakiwa ni ya kuni. Ndio maana nikakwambiaje, kwa mambo ya mchanganyo wa maji kutoka mkoa kwenda mkoa mwingine, inaweza kukuta ni ugonjwa fulani wa tumbo, zaidi typhoid, homa ya matumbo ile. Sasa kuna vidonge viko hapo vya tahadhari ya maradhi kama hayo. Naona ningekuletea umeze.
Hapana bwana shemeji, hiyo dawa haitonisaidia chochote. Labda ingepatikana maji ya kisima. Lakini huu ugonjwa huo ni wa muda tu. Naweza nikavumilia maumivu na baadaye nitapona. Maana huwa la muda mfupi tu.
Uendelee kuumwa hivi hivi, kwa hiyo unaugua kijeuri. Basi bwana, kwa kuwa mambo ya kimila tena huko siingii. Japo inaniuma sana, lakini basi endelea kuvumilia. Huenda labda unaweza kupata afadhali.
Ungeenda kupumzika tu.
Shemeji. Sasa dada yako matatizo yako yote mengine amenielezea, la kuishiwa, shida za nyumbani nini, lakini hilo la maradhi hajaniambia. Yeye ameona unaumwa, ameamka, amekuja kukuangalia bila hata kunitaarifu. Usije kanielewa vibaya kwamba labda nilikuja hapa kwamba nilikuja kwa fujo ama nini. Ni baada ya kutokumuona. Ndio ikabidi tena nilikuja hata nikuulize kwamba kakwambia kitu fulani. Pole sana shemeji yangu. Pole sana, pole sana, pole sana shemeji.
Bwana shemeji, hata usijali. Mimi siwezi kukulaumu kutokunisikia. Najua ni uchovu tu wa kazi.
Alisema kweli. Kifaru hashindi kubeba upembe wake. Ila kuna pembe nzito zaidi ya pembe. Pole sana shemeji.
Hii ni hatari. Yaani sawa sawa na kumchezea sharubu simba. Hivi yaani katoka tu mtu afu mzee kaingia. Jenge nikutoka kwenye tukio. Wakati mwingine nitakuja niuponze. Yaani ni bora nirudi kwa mama yangu kabisa. Hichi ninachokiona naweza nikarudi maiti. Nakumbuka mamangu aliniambia anasubiri nimzike, lakini sasa kunakoelekea atanizika mimi.
Karibu mjumbe.
Asante.
Kuna nini kwani?
Kuna tatizo kubwa ambalo umesababisha hapa mtaani.
Tatizo? Tatizo gani? Mbona mimi sijafanya kitu mjumbe?
Mbona unajihami? Unajua ulichokifanya, si ndivyo? Mama Nasoro kaja akalalamika. Yale makopo uliorundika nenda hadi upande wake kule. Kwa hiyo ni uchafu ule.
Sawa mjumbe, mimi nimekuelewa. Na kwa hiyo haitojirudia tena wala hutopata kesi tena kama hiyo. Nashukuru sana.
Leo nimekuja kama jirani. Siku nikirudi sheria itafuata mkondo wake.
Mama, ni nani aliyokuja hapa hivi?
Ni mjumbe.
Nini? Mjumbe?
Ndiyo.
Amekuja kufanyaje?
Alikuwa amekuja kuongelea kuhusu makopo. Mama Nasoro ameenda kumlalamikia kwamba sisi tunaweka makopo mpaka mlangoni kwake.
Mama, yaani ulivyosema mjumbe, moyo wangu umeshtuka kweli yani.
Hata mimi pia nilijaa na hofu sana, tena niliogopa. Lakini mwisho wa siku alikuwa tu anaongelea kuhusu makopo. Mama Nasoro amesema kwamba yale makopo tunamwekea karibu na mlangoni kwake. Kwa hiyo sasa inabidi uende ukayatoe, kwa sababu mimi mama namjua sana, anaweza akatuletea shida.
Basi sawa mama.
Roki, ni kwa nini hawa wamelala nje?
Kuna kitu gani ambacho umemwambia?
Kaka, mbona unanichanganya? Hivi unamaanisha sasa hivi uniamini kabisa? Alafu mbona mimi sijamwambia kitu chochote kile?
Mimi sikuchanganyi, bali nakuuliza maswali kwa sababu Hawa hajawahi kulala nje tangu nimjue. Leo ni mara yake ya kwanza.
Nyote mnanivuruga akili. Wewe unanishtumu, shemeji naye ananishtumu. Sasa mimi niwe mgeni wa nani? Alafu isitoshe mimi sijamwambia chochote kukuhusu wewe.
Naomba uniambie umetoka wapi na jana usiku ulilala wapi? Naona siku hizi mwenzangu ni kiziwi na pia ni bubu, huwezi kuongea, si ndio? Nakuuliza kwa mara nyingine, umetoka wapi na jana usiku mlilala wapi?
Oh. Unataka kujua nilikuwa wapi sio?
Ningekuwa sihitaji kujua ulipolala, nisingekuuliza maswali yangu. Nihitaji kujua, ndio maana nimekuuliza. Naomba uniambie umetoka wapi na jana usiku ulilala wapi? La sivyo
Basi iko hivi. Kama ukitaka kujua mimi nilala wapi, naomba uniambie kila kinachoendelea, maana kuna vitu vingi sana unanificha.
Mwanangu, najua mchongo ushakuwa mgumu kinoma. Kwa sababu ukija kuangalia kwenye uhalisia, aliyeuza cheni bandia naye pia akapokea pesa bandia. Yaani sijui hata inakuwaje mwanangu.
Mimi mpaka sasa hivi naona sielewi kabisa yani. Naona biashara ishakuwa ngumu. Sijui tunafanyaje hapo.
Sema nini mwanangu? Kwa sababu wewe unamfahamu yule dogo. Naomba twende door to door, yani mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa. Ikiwezekana tukamate waokota makopo wote, watataja tu maeneo ambayo yanapatikana ule dogo.
Hilo limeisha hilo.
Ila mwanangu, unajua yule madam wa pili ambaye tumekutanishwa naye ni noma, alafu ni msumbufu na ni mkali balaa. Yaani anapiga simu mara kwa mara, yaani sijui. Unajua mpaka nilikuwa nachanganyikiwa mwanangu.
Huyo tutajua tunaishi naye vipi tu. Kikubwa makini.
Bwana Kapongo, bwana, kama nilivyokuambia, wanasema ukubwa jiwe. Kwa kwangu usipoangalia utakuwa tofali. Maana kuna mambo yanaweza yakanizidi, lakini nitajitahidi. Nimepata ugeni, amekuja shemeji yangu hapa, mdogo wake wife hapa, katoka kijijini. Kule kijijini kama unavyoelewa, mwisho wa mwezi wao ni mvua. Yaani walime wasipovuna hakuna maisha, msimu ukipita mpaka msimu. Sasa hali ya jua kama ilivyobadilika, anga likawa halina mvua muda wote huu, amelima msimu kama minne hajapata kitu. Kwa maamuzi yake ya haraka haraka akaamua kwamba aje. Kweli amefika hapa kwangu, yaani kujua kwamba yamemzidi. Baada ya salamu na kutambuana, kauli iliyofuatia, Bwana shemeji, kama kuna uwezekano naomba unitafutie kazi. Sasa nikafikiria kazi, Mungu wangu sasa amenivalisha ili nitalipelekaje? Nikasema ishindikane. Katika marafiki zangu wote tunaojuana nikaangalia huyu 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 huyu, lakini nikachagua kwamba wewe kama wewe kwenye mashirika yako yale, marafiki zako, nani wako, ndugu zako, nitahakikisha kwamba sitakosa sehemu ambayo unaweza ukamweka angalau akajishikiza wakati tunaendelea kuangalia.
Mzee Sha, mbona unataka kunichekesha? Labda nikuulize swali moja tu ndugu yangu. Kwa nini uniambie mimi nimtafutie kazi? Ingalikuwa na wewe pia una baadhi ya ofisi zako, kwa nini usingemweka shemeji yako? Lakini hata hivyo nikuulize swali ndugu yangu, mbona huyu shemeji yako unataka kutumia nguvu nyingi sana kumsaidia? Ingalikuwa wewe una watoto na watoto wako wapo mbali. Sina maana na kutonesha kidonda, ila ndio nikuelekeze ndugu yangu. Watoto wako pia walikuwa na uwezo wa kuwasaidia, lakini kwa nini nguvu unaelekeza kwa shemeji yako?
Bwana Kapongo, hebu usinitoneshe kidonda. Ni kweli kabisa hilo swala liko kichwani, lakini zaidi hapo tunaangalia lawama. Hawa ni shemeji, nalinda sana nisije nikaharibu. Ndio anasemaje, vita ambayo iko usoni, hebu pambana nayo isije kukutoa macho, alafu ya mbali utaitafutia muda. Watoto wapo tunao, lakini sasa ni mgeni, aibika kwako usiaibike ugenini. Ndicho kitu kilichoshikilia hicho.
Sina maana hiyo. Sina maana hiyo. Maana yangu nilikuwa natamani sana msaada ungeanza kwa watoto wako, lakini so far so good kwamba unaweza ukamsaidia. Jaribu kuangalia uzito wa damu. Wewe unataka kumsaidia mwanamke. Mimi kama mimi sishindwi, naweza nikamtafutia sehemu na nikampa hiyo nafasi, lakini natamani siku moja hizo nguvu ambazo unazitumia leo kwa shemeji yako uje kuzitumia kwa watoto wako.
Oya, dogo mwenyewe ndio huyo hapa huyo.
Una uhakika?
Ndio yeye.
Subiri nikuonyeshe.
Sawa, lakini hata lile watoto waliniambia na nilipokea, kwani kwamba yani mpaka sasa hivi ni kwamba nayo haya. Hili ndio maana nikaomba kwamba unisaidie kwa sababu ni la mbali kidogo, lakini la watoto kwa kuwa wako hapa hapa nami nitaliweza nalo. Nisikupe shida ndugu yangu.
Mzee Sha, hiyo ndo wasiwasi. Kazi nitampatia, lakini ngoma itakayovuma sana mwisho upasuka.
Keba. Bwana Kapongo, huyo shemeji yangu nilikwambia anatafuta kazi ndiye huyo.
Shikamoo.
Marhaba kijana, unajisikiaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu Dar es Salaam.
Asante sana.
Naitwa Mr. Kapongo.
Nashukuru kwa kukufahamu, lakini jina lako sio geni masikioni mwangu, maana shemeji huwa nakuzungumzia kila wakati. Mimi naitwa Kiombani, nimetokea mkoa wa Singida.
Karibu. Shemeji yako ni rafiki yangu mimi. Amenizungumzia jambo, ila kuwa na amani. Sisi ndo tumelishika jiji. Mimi naamini tu hautopoteza.
Nashukuru sana. Endapo nitapata kazi, itakuwa ni jambo kubwa sana kwa upande wangu.
Zesha, nataka tushangae wote. Hawa ndio vijana wa sasa kutoka kijijini, si ndio?
Kwa nini umeuliza hivyo?
Jinsi ninavyojua vijana wengi wanaotoka mikoani wanaofika Dar es Salaam huwa anatambulika hata kwa mwendo. Huyu anakwenda tena anatembea kama mwanajeshi, short clear, short, hana hofu yoyote. Inavyoonekana huyu shemeji yako sio mgeni na hili jiji. Inawezekana mara tatu ama mara ya pili kuingia. Sasa basi, tunapomtafutia kazi ni lazima tuwe makini. Hebu tazama alivyopita. Ameshindwa kusalimia mpaka umemsimamisha.
Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tusimlaumu. Iko hivi, ogopa sana kupigwa na maisha. Yaani muda wote anapita pa unaweza kukuta yani hata feelings zake alikuwa yuko kuna watu wako hapa mpaka ile tunamshitua. Yaani anawaza sana mpaka anapotea kabisa katika fikra zilizopo.
Okay. Tuachane na hayo. Kikubwa ni kwamba wewe utapambana upande wako na mimi nitapambana upande wangu.
Kwa kutumia daraja la kuvukia ambalo ni wewe, na imani atavuka. Sasa basi nashukuru kwa hilo.
Basi ondoa shaka.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata.